Channel yetu ya One Mic, na kama hujasubscribe ni kusihi uweze kusubscribe ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi. Na leo nimekuletea video moja ya South Nyanza Conference. Ni mkutano wa TUCASA katika conference ya South Nyanza ambayo inajumuisha mikoa miwili ambayo ni Mwanza pamoja na mkoa wa Simiyu. Ni conference ambayo inaongozwa kwa wingi wa watu na wingi wa wanachuo, na hapo unapoona ni mjumuiko, ni muunganiko wa wanachuo katika vyuo mbalimbali wanatukasa. Kuna vyuo vya walimu, kuna mipango, kuna fisheries wale wanaohusika na samaki, lakini pia kuna waafya na vyuo mbalimbali. Jambo kubwa ambalo linaenda kuzungumziwa hapa leo ni kuhusiana na umoja wa TUCASA, lakini kwa namna gani kama vijana tuweze kumtumikia Mungu, lakini pia zaidi viongozi wanaenda kujitambulisha, na wanayemuona hapo anaongea ni kiongozi ambaye anatoa ratiba kamili kwa namna gani itaenda. Lakini mwishoni kabisa tutapata kuwa na fursa ya mchungaji ambaye anatokea Chuo Kikuu cha Arusha, ambacho ni chuo pekee nchini Tanzania ambacho ni cha Adventista Kisabato, I mean, na ni chuo pekee ambacho kina misingi ya Kiadventista Kisabato, yani kinasimamiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Chuo kikubwa kweli, nafikiri kwa watu wengi mtakuwa mnakifahamu, na pia kama mwenyeji nchini Tanzania utakuwa unakifahamu. Watu ni wengi kweli kweli, wengine wamekaa hadi nje, watu ni wengi kweli kweli. Conference hii ina watu wengi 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 sana, lakini pia nikujulishe tu mpenzi mtazamaji kwamba sio wote ambao wamefika. Hapo ni baadhi, wengine wawakilishi kutoka vyuo baadhi, lakini baadhi tu wamekuja, lakini unaona wingi wa watu ulivyo, wengine wamekaa nje kabisa huku wakisikiliza, kwa maana kuna speaker tunazoweza kusikiliza, lakini pia wanasikiliza na kubadilishana mawazo katika mambo kama haya. Kama mwana TUCASA, napozungumzia TUCASA kuna baadhi wanaweza sinielewe. TUCASA ni chama ambacho kinaunganisha wanachuo wanaosoma katika vyuo vya kati, lakini pia na vyuo vikuu, ndo tunapata neno TUCASA. Yaani tunaposema TUCASA tunamaanisha ni Tanzania Universities and College Adventist Student Association. Yaani wanachuo ambao ni Waadventista, yaani ni wanachuo ambao wanasoma vyuo vya kati lakini pia na vyuo vikuu ambao ni Waadventista. Sasa mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie baadhi ya mambo. Tutakuwa naye mchungaji kutoka Chuo Kikuu cha Arusha kwa siku ya leo, na tutaenda kumsikiliza, ataenda kutoa somo lake zuri, atakuwa na somo lake zuri refu ambalo linazungumzia mambo mengi. Anakuambia no nonsense choice. Yaani kwa wale wa Kiswahili tunasema hakuna chaguo baya. Kwa hiyo karibu sana. Nikusihi usubscribe.